Wabobezi TV. Hapa tuko mitaa ya Jangwani, makao makuu ya klabu ya soka ya Young Africans, na leo ni siku ya paredi la mnyama Simba akiwa ametoka kushinda kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Azam, wakifunga Azam kule Zanzibar, Pemba, Gombani na kuchukua ubingwa wa CRDB Federation Cup ambao walikuwa wakiwania, lakini mtani wao Yanga yeye aliishia katika hatua ya nusu fainali ambapo alifungwa na Azam bao 3-2. Lakini unaweza ukashangaa ni kwa nini wamemfunga Azam, lakini leo wanatembelea mitaa ya Jangwani. Hii yote ni utani wa jadi tu, kwa maana jana Young Africans walikuwa pale Msimbazi, nao walikuwa na paredi lao, lakini paredi la ubingwa, lakini nao waliamua kupita katikati ya mitaa ya Msimbazi kuonesha kombe lao la ubingwa wa mara tano mfululizo, ubingwa wa ligi kuu. Na leo Simba Sports Club nao wako hapa Jangwani, wanaweka manyanyaso na masimango na nongwa zote ambazo walifanyiwa jana, basi wanalipiza hapa jana. Na sauti tunazozisikia hapa ni wana Simba wakiwa wanaimba uwanja uko wapi, uwanja uko wapi, kwa sababu wao wako hapa Jangwani na wanatamani kuweza kuona huo uwanja ambao waliahidiwa kwamba wana Young Africans wataweza kujengewa, lakini wao wana Simba, cha kushangaza zaidi, wao ndo wanaudai huo uwanja, kwamba wanasema uwanja uko wapi. Yes, hivi ndivyo namna ambavyo unaona basi la Irizar likiwa linapita hapa mitaa ya Jangwani kuweza kufanya manyanyaso kama ambavyo nimekuambia, manyanyaso yasiyo ya kawaida basi yanafanywa hapa Jangwani hii leo, na wanayanga wako hapa, japo ni wachache, hawawezi kuzidi umati wa wanasimba, lakini wako na wao kuweza kujibu mashindano, wako hapa kuweza kujibu mashindano, kuweza kujibu mashambulio, wako hapa. Wanayanga wachache wakiwa juu, lakini pia wanasimba ni wengi mno, wengi mno wakiwa wako hapa, na basi la Irizar likiwa limebeba mashabiki, lakini pia namuona Mwijaku kwenye basi la Irizar akiwa mbele kabisa, akiwa hapa kama ambavyo unatazama mtazamaji wa Wabobezi TV. Yes, ni basi la Irizar ambalo ni kwa mara ya kwanza wanasimba wanaliona, lakini pia wanayanga wao nao wanaliona basi hilo kwa mara ya kwanza kabisa, kama ambavyo Jeruti mzabuni wa upande wa jezi akiwa aliwaahidi wanasimba kwamba atawaletea Irizar, na kweli amewaletea Irizar. Liko hapa inapita kufanya manyanyaso na masimango kweli kweli, kama ambavyo unaona mtazamaji wa Wabobezi TV, mambo ndo kama haya unavyoyaona. Wana Simba wanapiga kelele wakiwa na shangwe, wakiwa na vibe la kutosha. Walisema watakaa hapa masaa kadhaa, lakini tangu mimi nianze kuhesabu masaa ni zaidi ya masaa 3 wako hapa Simba katika kuhakikisha wanashangilia ama wanawapa kero na masimango na manyanyaso watani wao wa jadi Young Africans. Wao Young Africans walimaliza paredi lao jana wakitokea pale Karume kuingia Msimbazi, wakakaa pale Msimbazi wakashangilia na ukombe wao, lakini wakaja wakamalizia paredi lao hapa hapa Jangwani kwenye klabu yao. Sasa leo wanasimba wao wanafanya manyanyaso na masimango ambayo nao walisema watalipiza kisasi hapa hapa Jangwani ambapo ni makao makuu ya klabu ya Young Africans. Kama ambavyo nimekuambia mwanzo, wako hapa kufanya manyanyaso kama ambavyo nimekuambia. Huu umati wote unaoona hapa ndugu yangu mtazamaji wa Wabobezi TV, sio uwanjani hapa. Hapa ni makao makuu ya klabu ya Young Africans wakiwa wanafanya ya kwao wana Simba. Jezi nyekundu ndo zimetawala hapa Jangwani. Sio kawaida kwa sababu tumezoea Jangwani bwana ni jezi za wanayanga tu, lakini leo jezi nyekundu ndo zimetawala hapa uwanjani wakifanya na masimango yao ambao wao waliwaahidi kuweza kufanya masimango hapa katika makao makuu ya Young Africans. Na nikukumbushe tu kwamba Young Africans katika kombe hili la CRDB aliishia nusu fainali ambapo Azam yeye ndo alimfunga goli 3-2 kule jijini Mwanza, na Simba akafanikiwa kuendelea nusu fainali akimfunga Coastal Union, lakini kuingia fainali ambapo fainali alikutana na Azam, na Azam jana akaweza kufungwa bao 1-0 kule Gombani Pemba. Mumia? Yes, mtazamaji, bado msafara paredi linaendelea hapa Jangwani. Ndo kwanza basi la Irizar wameweka kituo hapa Jangwani. Basi la Irizar ambalo ndo kwa mara ya kwanza, na basi hilo ndo linaonekana kwa mara ya kwanza hapa Jangwani, linaonekana kwa mara ya kwanza hapa Jangwani. Basi linaonekana kwa mara ya kwanza na limeweka makao hapa Jangwani. Msafara ni mrefu kweli kweli, kama ambavyo nimekwambia, msafara ni mrefu kweli kweli. Basi la kwanza, lakini pia yako magari mengi kweli kweli kuanikiza ubingwa huu ambapo wana Simba wamefanya hapa kama nyumbani kwao, yani wameweka makazi, kwa maana wako na takribani masaa 4 hapa katika viunga hivi vya makao makuu ya Young Africans, na wanasimba ni wengi kweli kweli, wanashangilia kweli kweli. Unaweza ukahisi labda wamemfunga Young Africans, lakini hapana, wamebeba ubingwa kwa Azam ambapo walimfunga bao 1-0 kule Pemba, Zanzibar, lakini wamekuja kuhamisha makasiriko yao yote, wamekuja kuyahamishia hapa katika klabu ya Young Africans, kwa maana ya makao makuu ya Young Africans wamehamishia hapa. Sasa mtazamaji wa Wabobezi TV, mimi nakuacha uendelee kuangalia paredi hili. Vikitokea vitu muhimu basi nitakujuza vitu muhimu nitakujuza. Basi wewe endelea kuenjoy paredi hili la Simba. Basi la Simba Irizar kwa mara ya kwanza liko linatua hapa Jangwani, na shangwe ni kubwa kweli kweli, shangwe ni kubwa kweli kweli. Basi ndani ya basi yuko Mwijaku, namuona Mwijaku ndani ya basi hili la Irizar ambalo Jairuti ndo ambao amelileta. Namuona Mwijaku akiwa mbele kabisa, amekaa siti ya mbele kabisa. Lakini pia wako wachezaji kwenye basi hili wamepoa ndani ya basi, wakifurahia kile ambacho kinafanyika hapa katika makao makuu ya Young Africans. Kweli ni masimango, kweli ni manyanyaso, kweli ni nongwa zinafanyika hapa, na bado sherehe zinaendelea. Kituo kinachofuata hapa ni Coco Beach, ambapo ndo shughuli zitakwenda kutamatika huko Coco Beach. Wacha uendelee kuangalia vile ambavyo sherehe hizi zinaendelea hapa Jangwani. Mtazamaji wa Wabobezi TV, nisikukoseshe uondo, sikiliza vibe ile kutoka kwa wana Simba wakiwa na vibe kweli kweli. Una benki yangu imezima jamani, mpaka ni shuti.
Simba Mandala akiwa anaanikiza ushindi huu, na kama nilikwambia basi ni moja, basi nikwambie tu kwamba mabasi ni mawili ya Irizar. Basi la kwanza ndo hilo limepita, lakini linalofuata ni basi lingine la pili ni la Irizar pia ambalo Jerut ameweza kufanikisha kuleta basi hilo. Pili linapita, ndani akiwemo shabiki wa Simba kindakindaki Dr. Mohamed, lakini pia yupo Lumato, semaji la mchongo, lakini pia yupo Stani Bakora kwenye basi hili la pili kama ambavyo nimekuambia. Lakini pia wako mashabiki wengi kwenye basi hili likiwa linapita hapa katikati mitaa ya Jangwani kwenye makao makuu ya klabu ya Young Africans. Basi linalofuata ni hili ambalo limebeba pia mashabiki wa Simba wakiwa wana furaha na wakiwa wanaonesha alama za kaa kimya, wakiwa wanaweka vidole mdomoni kwa maana ya kuashiria kwamba kelele kelele zote fyu. Mabasi mawili yamepita hapa mitaa ya Jangwani, kama ambavyo unaona ni vibe la kutosha kabisa. Wanafurahi, wana furaha isiyopimika. Ama kweli mashabiki wa Simba wako na furaha isiyopimika hapa katika makao makuu ya Young Africans. Leo Simba Sports Club wanamfanya mtani wao Young Africans, wamefanya makao makuu ya hapa Young Africans kama nyumbani kwao, kama nyumbani kwao. Huu umati ni mkubwa kweli kweli, huu umati ni mkubwa kweli kweli, na kelele zinazosikika hapa ni Simba, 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 Simba. Mabasi mawili ya Irizar yamepita hapa mitaa ya Jangwani na wanakoelekea ni Coco Beach kuelekea, wanahakikisha kwamba wanaenda kumaliza sherehe zao za ubingwa. Vibe ni kubwa kweli kweli. Simba wamechukua ubingwa wa CRDB Confederation Cup kule Zanzibar na wameingia leo jijini Dar es Salaam, lakini kuanzia kutokea airport majira ya saa 4 asubuhi mpaka sasa hivi, zote hizi ni sherehe tu za ubingwa wa Simba Sports Club. Jana Young Africans walikuwa nao wana paredi lao na wao walipita mitaa ya Msimbazi pale kati.